Asifiwe. Nimekuwa nikifundisha somo la roadmap, the roadmap to your destiny. Unajua kutumia miezi 6 ukafuzu, inategemea unasomea nini. Inategemea unasomea nini. Kama unasomea kitu kizito, kozi yako ina miaka mingi. So wakati unaona unachelewa ni ile kozi ulichukua ama uliochaguliwa ni Bwana. Sasa lazima uwe kuna kuchelewa, maandalizi ni mengi. Utakuwa unapasua kichwa cha watu, utengeneze ubongoni na mtu aamke. Sasa wewe uchukuliwi kozi ile ya secretary ama ya accountant. Hapana, unachukuliwa kozi ngumu ngumu ngumu, na ukifeli unaambiwa rudia. Haambiwi songa mbele, unaambiwa rudia. Na Mungu hana haraka. Kama hutatia bidii kupita, utarudishwa. Geukia jirani yako mwambie hapo, tia bidii. Mungu hana haraka. Hana haraka. Musa alifanya makosa moja tu, kuchukua Misri na kumvunja shingo na kumuzika. Basi akaambiwa utarudia kwa miaka 40. Akaenda akarudia, akalisha mpaka akapoteza lugha, akiongea na ndio anamwambia Bwana, sijui kuongea, rafiki zangu ni makondoo na mbuzi. Akarudishwa nyuma. Mungu anajua kurudisha nyuma, hana haraka. Wana wa Israeli walikuwa wachukue miezi 3 tu wafike promised land, wakafanya nge, wakaambiwa miaka ngapi? 40. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu nisaidie. Ongea kwa sauti, nisaidie nisichelewe jangwani. Kama unaamini sema amen. Jangwani si mahali pa kuishi. Ni mahali pa kupita. Jangwani si mahali pa kuishi, ni mahali pa kupita. Lakini endapo you are not compliant to the process, utazunguka mlima na hujui kwamba unazunguka huo, mpaka Bwana aseme umezunguka mlima huu vya kutosha, ondoka. Na ninataka nikutabirie leo, kwa sababu kuna watu tumezunguka mlima mmoja siku nyingi. Kuna watu tumezunguka mlima mmoja siku nyingi. Mara nyingine mtu mmoja aliangalia watu wengine waliofaulu ambao yeye ndiye aliwafundisha hiyo kazi. Naongea na mtu hapo? Yeye ndiye aliwafundisha hiyo kazi, na wakasonga wakamwacha, akabaki. Ukiwa peke yako unaona umefanya hatua, lakini wakija wale uliowafundisha unajiona kweli umezunguka mahali pamoja. Mimi nakuombea Bwana Yesu akusaidie, akuondoe mahali pa kukwama. Kukwama ni kubaya, na kuna vitu vichache ambavyo vinakwamisha wandugu na wadada. Dhambi isiyotubiwa, hiyo ni kitu kimoja kinakukwamisha. Dhambi isiyotubiwa. Yohana anasema sisi tukitenda dhambi tunaye mwombezi, tukiziungama anatusamehe na kutusafisha. Dhambi isiyotubiwa itakukwamisha, itakufanya usakame. Alafu dhambi mbili ambazo zitakurudisha nyuma, si kukwama, si kukwama. Dhambi mbili zitakurudisha nyuma.
Moja ni bitterness, uchungu. Nitaelezea hiyo kwanza kidogo. Uchungu ni matokeo ya matendo mabaya ama maneno mabaya ulionenewa wewe ama tendewa wewe. Ni mtu ambaye hukutarajia atende hivyo. Kwa ajili hiyo ukasikia vibaya, na una kila sababu ya kusikia vibaya. Lakini maandiko yanasema hasira yenu jua lisichwe kabla hasira yenu haijaisha. You see? Sasa wewe uliposikia vibaya, hata ulilala ukisikia vibaya, na kesho ukaamka bado wasikia vibaya, na wiki ikaisha na mwezi ukaisha na umeokoka, lakini sasa pale panasikia vibaya, hapo ndio Roho Mtakatifu anakuondokea, manake hashiriki uchungu. Unanielewa? So na zinaenda ni mapacha dhambi hizo, uchungu na kutosamehe. Hao ni mapacha, hao ni mapacha, hao ni mapacha. Sasa ukikaa hivyo, yule offender anaweza kusamehewa na akafurahi, anaweza kuenjoy maisha, wewe ukawa na uchungu. Biblia inasema asiwepo kati yenu asiyeamini na mwenye uchungu, sina la uchungu lisije likachipuza. Sasa huu uchungu ukivundiana ndani, unajua kuna chakula ukila kama mayai alafu tumbo lichafuke, ukiteuka hivi, unajua ile harufu inatoka, Na inatoka ndani yako, na ni mayai ulikula, na mayai ni mazuri. Sasa uchungu hukaa hivyo, shina la uchungu linachipuza. Ukifanya de ina najisi wengi. Ni nani huyo? Ni umeteuka uchungu. Amekaa kimya vizuri na sijaanza kuhubiri, naongea na watu watano tu sita hivi. It is very contagious. Ni ambukizi. Sasa wale wanaokaa karibu na wewe wanakuwa your sympathizers, because kile kilitendeka ni kweli, ni kweli. Nilikuja kwa ndugu yangu alipokuwa anakaa hapa, msichana mmoja, nakupatia hadithi. Msichana mmoja alinipigia simu, ananiita babu, sema babu, ukija Nairobi nataka nikuone. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia tuna mkutano hapo kwa brother, kwa hivyo utie bidii ufike saa 7. Ukichelewa utakuta mkutano umeisha, utakuta niko kwa mkutano na hutanipata. Akachelewa. Nilipofika nyumbani tu kule hapa, yule msichana akafika hapa, akaambiwa wameshaenda, akatafuta nyumbani, akaja. Msichana mzuri, msichana mzuri. Sasa huyu msichana, nakuelezea sababu za wewe kuwa na uchungu huwa ni kweli. On human point of view, everybody sympathizes with you, but not with God. Yule msichana alipokuja nikatafuta, kulikuwa na nyumba mbili pale. Kwingine mama alikuwa anaweka kuku kule. Nikamwambia mama, naomba chumba kule niongee nao msichana.
Nikaenda kuongea na yule msichana. Msichana kwanza akaniambia, unajua mimi I am the black sheep in the family. Nikamwambia, no, you can't say so. Nikamwambia, na wewe umependa kunitania sana. Vile unaniita babu, hujui kwamba mimi ni pastor? What is this you are telling me? Msichana akaniambia ni kweli. Nikamwambia why? Akasema mimi sina baba. Nikamwambia no, sinamjua baba yako. How do you say that? Sema yule si baba yangu. Now tell me the story. Msichana akaniambia, kuna mtu ananisikia? Na nakuelezea sababu na sababu ya kuwa na uchungu na kuonyesha. Msichana akaniambia akilia, akasema my father raped me. Nikashtuka, akaanza kulia na mimi nikalia, nikamwambia no, why are you talking these things? Akaniambia, and it's not even once. Uliza jirani yako, yako inafika hiyo. So cutting the long story short, nikamwombea, lakini nikaondoka nimechanganyikiwa. Niliondoka nimechanganyikiwa. It was not in my expectation. Niliporudi Malindi, nikamwambia mke wangu, nikamwambia I'll have to call that girl here again. Nikamwita Malindi. She was raped by her father. And after that scenario, baba ya mke wangu, nikamwambia, now how do I handle this thing? It was so heavy to me. So what I did, nikamwambia andika hayo. Nikamuuliza, nikamwambia I will do it. Nilipomwambia hivyo, nikamwambia but sitamwelezea historia yako. Chukua karatasi, andika a challenging letter to your father. What the events? Akaandika 3 full scaps. Alipomaliza, I don't know why I'm passing there. I just don't know why I'm passing there. I don't know what I'm passing there because this is not me. This is not me. I don't like to speak such a things on a pulpit. So akaandika, nikampatia tikiti akarudi. Nikampigia simu baba yake, nikamwambia nataka uje Malindi. Akasema sina tikiti, nikamtumia. Akaja Malindi. Alipokuja Malindi, I remember very well, my mother-in-law was very sick that day. She was in my house. That evening when he came, I took him to my office. But before I took him there, yeah, I took him there. And mama akaita daktari kumwattend mama yake. While there, nikaitwa, nikaja, tukabeba mama, kupeleka hospitali. Kufika hospitali, mama akatuaga, kaeka mochari. Sasa I've got two things, my mother-in-law and that one. So yule jamaa nikaketi naye, nikamwambia nina maneno ya kuongea na wewe, lakini soma hii barua. Akasoma. Ilipofika nusu, pressure ikapanda yake, ikabidi apelekwe haraka hospitali, ana collapse. Sijaongea naye. Kisha nikamwambia you have to tell me. Siniache story, tuendelee mahubiri. Disturbing me. This thing is disturbing me. This thing is disturbing me. I'm really disturbed. So nikachukua muda wa kufanyia counseling. Oh, she was in Machakos.
Nursing. Nikaomba Bwana. Tukaenda tukikaribia, nikamwandikia, nikamwambia, but I'm not alone. Akachange. Tukafika Machakos. Nikaingia pale Titot ile mpya. Nikakodisha chumba, conference room. Tukaingia watatu, nikafunga milango. Nikasema kitaeleweka hapa. So tukaongea. Cutting the long story short, the father accepted. And the father, msichana akalia, mimi nikalia, kwa kumbatiana tukilia mpaka machozi yakaisha. Baada ya hiyo, msichana alikuwa hapati wachumba. Msichana mzuri hapati wachumba, miaka imesonga, akapata mchumba, akapata scholarship, akaenda ng'ambo, anafanya kazi ng'ambo, akaleta mume wake ng'ambo, akamwingiza chuoni, yeye na familia yake wako ng'ambo. Naongea hivi, you are not smart. Alinifanya itakuwa hivi, itakunyima flow of the anointing. You can't have a flow of anointing when you are bitter, even though bitterness, it's a poison. Ni sumu, ni sumu, ni sumu, ni sumu. Kama goti hapa. Ni sumu. Utaombewa, utatabiriwa, lakini ni kama kuweka maji kwa pipa livujalo. Ni sumu. Kwambia ni sumu. Mimi sifanyi hata call. Wewe kuwa convinced na Holy Spirit mwenyewe ukuje. Kama huwezi, wewe kaa. Na itakuwa ngumu tukimaliza hii, maana nimedeliver ujumbe. Ni sumu. Bitterness ni sumu. It's a poison. It's a poison. Inazaa magonjwa. Inazaa magonjwa ndani yako. Kuna magonjwa yanayozaliwa ni bitterness. Bitterness. Siongei kwamba you are just bitter for nothing. I'm saying bitter for a reason. Yeah, bitter for a reason. Bitter for a reason. That lady, bright girl, she was a university material. But bitter, bitter. Baba yake alimuintroduce kwa pornography. Pornography. It's terrible. It's terrible. Come on! Nikianza kuomba usije. Kuna wale wanangoja watu wafunge macho ndio wainuke. Usiinuke. Nikianza kuomba usije. Nashukuru Mungu nimeishinda mimi. Si kwamba sijakosewa, si kwamba sijatendewa vibaya, lakini sasa nitakuwaje bitter? How will I worship God with bitterness? How will I have a breakthrough with bitterness? How can I flow with anointing with bitterness? It has to be addressed, to be handled. There's one person struggling. That's the man delaying my prayer. Kuna mtu mmoja anang'ang'ana. Mbia, anza kuomba, anza I was brought up in a different environment. Such a kind of a father. Bitterness is bad. Mwambie Bwana, deliver me today from bitterness. Mwambie Bwana, deliver me today, deliver me. Lord, deliver me, deliver me from bitterness. Mwambie Bwana, deliver me. Ongea kwa kinywa chako tu. Mwambie Bwana, leo ibada hii ni ibada ya mimi na wewe.
Deal with my bitterness. I'm so bitter. Bitter for years. Bitter for years. Bitter. Something happened 10 years ago. But it's like the wound is fresh, like it occurred yesterday. Bitterness is not of God. Bitterness can kill you prematurely. Bitterness can kill you prematurely because the sickness that comes by bitterness do not respond to medication. They only respond by repentance. Sakaya balazikado. Bankere bashanda. Rokotolobosiri. Somebody stand on your feet and ask him mercy. Ask him mercy for these people. Ask him mercy. Ask him mercy. Ask for mercy. Ask God's mercy. Ask God's mercy. Namwita mama aje wakumbatie hawa mama. Namwita mama, come and embrace these ladies. Come and embrace them. Ask for mercy. Ask God's mercy. Ask God's mercy. Somebody, somebody, somebody pray for God's mercy. Mercy, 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 mercy. Hey, abalabozika labalaziti. Neyele kolokase ya mashanda. Leye belabababoloziti rialosondo. Kata balabababusikia masante. Shendelele kuria mazaka. Zaiba soto. Zaiba soto. Zaiba soto. Wewe roho ya uchungu na kuteta. Ewe roho ya uchungu na kuteta, umewaweka kifungoni wapendwa hawa. I am warring with you, spirit of bitterness. I war against you. Nateta nawe, nateta nawe, nateta nawe. Achilia nafsi hizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateta nawe, nateta nawe, nateta nawe. Sikupi nafasi kwa maisha ya huyu mpendwa. Nateta nawe, waachilie, achilia nafsi hii, achilia nafsi hii, achilia nafsi hii. Mwambie wasimama. Achilia nafsi hii, achilia nafsi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, la Yesu. Mwachilie huyu msichana, mwachilie, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu, na la Yesu. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Sikuruhusu tena, sikuruhusu tena. Toka, mwache awe huru leo, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza, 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 natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kufunguliwa kwako. The name of Jesus. Oshalabalababu, rikatalalabuli, shambalalabuli, rukatelelelelebe, ezeketelelelebe, kikelelelelebe, shalukatiriaba, mazankalalala, peresha, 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 rokotolololo, imeshalalala, lalala. Mighty Jesus, you are the who I found in my life. Lovely Jesus, you are in my life. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Yes, keep it up. I want to sing this. Singers, come we sing together. Msiondoke, ngojeni hapa hapa. Na neno la kuambia. Jesus. Somebody sing it.
My life,
Clap your hands, everybody.
The pillar.
You are the pillar that holds
My life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar.
You are the pillar that holds
my life. Lord, you are the pillar. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
Now listen to me. Listen to me very carefully. Gather courage. Gather courage. After this service, call that person. Give him just one statement. I have forgiven you just as Jesus has forgiven me. Just one statement. Call that person. Call that person. Immediately after this service, call the person and tell him, I have forgiven you from the depth of my heart. No matter what you did to me, I have forgiven you just as Jesus has forgiven me. God bless you. I love you. Go to your seats. Master Jesus, the pillar that holds
My life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
You are the pillar.
You are the pillar that holds my life.
You are the pillar.
You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
Thank you. We may be seated. My time is messed up. I don't know what the Lord was out for this, but I'm convinced beyond any shadow of doubt there is great ministration even to some of us who didn't come forward. The Lord is ministering to us. Na mimi namshukuru Bwana kwa sababu kama kuna maisha matamu ni kuwa na amani na Mungu. Kuwa na amani na Mungu na kutulizwa moyo ni Roho wake Mtakatifu. Mpendwa, kuokoka kwa ajili nyingine kubwa zaidi ni uhusiano wako na Yesu. Na shetani hupenda kuweka vitu vya kukutenga naye, lakini ameshindwa. Amen. Yeah, now we go to roadmap. The Lord willing, I'll take only 20 minutes. Yeah, it'll be done because ile kazi Roho Mtakatifu alitaka niifanye imeisha. Sasa tutafanya ile yetu ya kawaida. Habakkuk anaambiwa andika hiyo ndoto, andika hiyo maono. Andika hiyo maono, uiandike vizuri na nikipatia Kiingereza. Pastor Gee, uko tayari? Nisomee. Chapter 2, Habakkuk.
Verse 1.
Verse 1.
I will stand upon my watch and set me upon a tower, and I will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak, it shall not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry.
Thank you. Every vision has an appointed time. Every vision has an appointed time. Na nitakuonyesha wewe. Esther alipelekwa kwa utawala at an appointed time. God who knows the future because before the future comes, ali repossess position, alimposition Esther akawa malikia wakati kuna njama inaundwa ya kuwamaliza Waisraeli, akamposition mahali. At the appointed time, Haman alipokuwa amesema sasa kesho kutwa ndio nitawamaliza, Mungu akasema sasa ndio wakati wa Esther kujulikana Esther ni nani. At an appointed time. Kila kitu kina wakati wa Mungu uliochaguliwa, lakini hayo maono ni hakika. Mungu akikupa ndoto ni hakika. Your dream is a true dream. Your dream speaks of you. Lakini si hivyo tu, Mungu alikuumba kwa makusudi. Amen. Na haya makusudi ndio Mungu anakupatia glimpse, kuona kwa kiasi kwa njia ya ndoto ili kukutia motisha. Because there are some dreams, when you dream them, you get excited. It is as if it happens today. Kumbe itachukua muda. Sasa ule muda ndio nasema ndio process of preparation, ndio process ya maandalizi. Maandalizi, Mungu huchukua muda akuandae ili alivyokuonyesha vije vitimie pasipo kupungua. Sema amen. Na shetani huteta ndoto, shetani huteta maono, shetani huteta shauku nzuri, shetani huteta good brains, shetani huteta watu wanaoenda mahali. Wasioenda shetani hana shughuli nao, anajishughulisha na wale wanaenda mahali. Kama unaenda mahali, sema amen. Wapendwa, mimi sikuokoka nikae kanisani. Kuna mahali ninaenda, na kwa vile ninaenda kuna vitu navishughulikia ili niwahi, niwahi, niwahi. Na wewe pia kuna mahali unaenda. Usikubali kuwa mtu wa kawaida, uzoeleke, usizoeleke. Wakikuzoea uko hapa, kesho akukute uko hapa. Wakikuzoea uko hapa, kesho akukute uko hapa. Kwa sababu imani yetu ni progressive. Nasema imani yetu ni progressive, inaenda kufikia palipokusudiwa ni Bwana. Sema amen. So lazima ujue hivi sasa, kwa sababu ni process. Zaburi ya 40 ni muhimu. Zaburi ya 40 ni muhimu. Fungu la kwanza mpaka la tatu inasema hivi. Zaburi ya 40, Zaburi. Na ukisoma Kiingereza useme Psalms, eh? Angalia kama imeandikwa Psalms. Nisome hapo, imeandikwa Psalms. Na wahubiri na wasaidia kurekebisha lakini hawasikii. Imeandikwa Psalms. Hiyo S ya mwisho huitwa wapi? Mimi nakuuliza. Inaitwa Psalm, si Psalms. Si Psalms. Angalia kwa Biblia yako. Labda uona Biblia ile ya agenda. Ile hiyo ndio. Psalm chapter 40. Haya, nisomee 3 verses. 1 to 3.
I waited patiently for the Lord.
He inclined unto me and heard my cry. He brought me up also out of an horrible pit, out of a miry clay, and set my feet upon the rock, and established my goings.
Okay. Tuache hapo. Angalia hapa kuna mambo mawili yamekuwa changanywa. Waiting and patiently. Waiting and patiently. Kungoja kwa saburi. Kungoja kwa saburi. Watu wengi wanashindwa mahali pa kungoja. Wanapoteza saburi. Wanangojea alafu wanapoteza saburi. Hebu niweke Kiswahili labda naongea vizuri ama naongea vibaya. Niweke Kiswahili tuone. Kwa subira, kwa subira, kwa subira akani na kunisikia kilio changu. So kuna kungoja, kuna subira. Hata kama muda umeenda bado unangoja. Kungoja, kila mtu anaweza kungoja, lakini wengi wanapoteza subira. Sasa mtu mwenye ndoto ambaye Bwana amempa maono lazima awe na kitu kinaitwa subira. Nalimsubiri Bwana, nalimngoja Bwana kwa subira. Kwa sababu unasubira kwa nini? Hujui masaa yake, hujui siku yake, hujui atakuja kwa njia gani. So wewe ni kungoja kwa subira. Na watu wengi wanapoteza subira. Na ukikosa subira utaacha kungoja. Ukikosa subira utakata tamaa. Unaona, Sauli aliambiwa kaningojee mpaka nitakapokuja. Sasa maneno hayo ni mawili. Kwanza kaningojee, pili mpaka nitakapokuja. Sasa yeye alingoja, lakini kabla hajaja akapoteza nini? Eleza siri yangu ya kufaulu. Mimi ninajua kumngoja Bwana na ninamngoja kwa subira. Bwana akupatie roho ya subira kati ya yote unayongojea. Wasubirio waliona subira hawakati tamaa, waliona subira hawalalamiki, waliona subira hawanunguniki, waliona subira hawatupi mikono, wanabaki wamengoja kama wajinga tu, lakini si wajinga, wanajua saa ya Bwana inakuja, kama vile Ayubu alivyosema, ninajua mtetezi wangu anaishi. Ayubu anasema ninaenda mbele simuhisi, narudi nyuma simuhisi, nageuka kulia simuhisi, lakini najua mtetezi wangu yuko hai na atatokeza siku moja, labda ni Jumapili atatokeza siku moja, labda ni Jumatatu, labda itakuwa nimelala na njaa, atatokeza. Mtetezi wako atatokeza. Nimekuja hapa nikutabirie, nikutabirie, nikutabirie ya kwamba ngojea kwa subira, ngojea kwa subira. Bwana habadilishi mpango, Bwana hageuzi lugha, Bwana hageuzi aliyosema, aliyeahidi. Ibrahim aliingia kwa matatizo, maana walikosa kusubiri. Hakuokoka sawa sawa. Unafikiria utamgeuza ukimuoa? Pole sana, pole sana. Jaribu. Kama mama yako alishindwa baba yako, sijui ukimweza huyu takushukuru. Hii kungoja ni kungoja.
Lakini subira ndio huzaa matunda. Na Daudi anasema mimi nilingoja kwa subira. Patiently. Patiently. Inauma lakini niko hapo. Inaumiza lakini Bwana alisema na aliyeahidi ni mwaminifu. Am I talking to somebody? I want to finish. I want to finish. I want to finish because kuna watu hapa. Kuna watu hapa wamebeba hatima ya kutisha. Kuna watu hapa ambao Mungu aliwakusudia wawe wakubwa hapa Kenya. Kuna watu hapa, kuna watu hapa. Ile kazi anaifanya ni ya Yusufu kwa Potifa, lakini sio kazi yao. Hapana! Kuna watu hapa, ile kazi unaifanya na bosi wako anakupenda ni ile ya Yusufu kwa Potifa, lakini sio kazi yako. Kazi yako si. Ndio maana unaona kuna shida, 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 shida mpaka utupwe gerezani. Alafu huko ndio utatolewa ukiwa umeiva. Hujaiva, hujaiva. Ukiiva utapakuliwa. Haleluya. Bwana sifiwe. Natabiria watu hapa. Mimi siwezi kuwa pastor wa watu wamekaa hapo siku zote kama mbeni kuku wamenyeshewa hivi. Wanataka niwaombee kila siku, niwaombee kila siku. Leo na kanso maombi ya kesho, kwa sababu hapa kuna kitu lazima ujifunze kinaitwa subira. Anayesubiri hasemi, anayesubiri hatangazi, anayesubiri anakaa nacho, anakufa nacho. Maana anangojea Bwana akitokeza, hadithi inabadilika. Kuna hadithi itabadilika hapa. Kuna hadithi itabadilika, wataongea tofauti. Angalia, Paulo aliwaambia wenziwe, hii safari ni mbaya, tusiondoke hapa. Tukiondoka hapa hii safari ni mbaya. Wakakataa, wakaondoka. Maana Meteorological Department imesema anga ni nzuri. Wakafuata Meteorological Department, hawasikizi roho. Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Sasa walipopatwa ni kisanga baharini, mpendwa, hujaenda na bahari, hujasafiri na bahari. Iko tofauti, haifanani na ndege. Hata kama kuna storm kwa ndege, nakwambia bahari ni tofauti. Maanake ukifika deep sea kwanza, yale maji yanaleta harufu ya kutapisha, yale maji yenyewe. Sasa kukiwa kumechafuka, unainuliwa na wimbi kama huu, kama hii nyumba, unainuliwa juu, unaletwa chini. Oh! Siku 14 hawali kitu. Wanasema mpaka tukakata tamaa ya kuishi. Walifika level hiyo, walifika level hiyo ya Bwana, kama ni mapenzi yako natoa nafsi yangu kwako. Walifika level hiyo. Baadaye katikati ya dhoruba hiyo, katikati ya dhoruba, malaika akatokeza, na hataonekana na mtu mwingine, ataonekana na anayesubiri na subira. Akamwambia Paulo, usiogope, hii mambo inapita hii. So alisema unaenda kwa Kaisaria, Bwana alisikia maombi yako, utafika destiny yako. Hii mambo mengine ni yanapita, lakini destiny yako utafika. Hii ni road map, lakini destiny utafika. Na hawa watu uko nao humu nimekupatia wewe, hawana imani, wabebe kwa imani yako. Akaamka akasema, wapendwa, mkoaje? Akasema wako kimya. Akasema, sikieni, yule malaika wa Bwana Mungu ninayemtumikia amekuwa hapa. Mbona hatukumuona? Hamwezi kumuona. Haonekana kila mtu. Ala, mimi niliona malaika. Mimi worship ikiwa worship, malaika hushuka.
Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Worship ikiwa worship, malaika hushuka. Ika worship, waka worship, nikapanda. Nilipopanda nikaanza kuomba. Nikiomba, nikiomba, nikasikia kuna mtu anatembea na mimi. Sasa nashangaa, juzi tu wiki 3 zilizopita, ni nani huyu? Sasa ni nani amepanda hapa madhabahuni? Japo na wajukuu hupenda kunifuata, lakini hawaji madhabahuni. Lakini kwanza huyu si mtoto, nasikia kuna mtu hapa. Hapa nasikia kuna mtu, kuna mtu. Sasa ni nani huyu? Wache nitulie. Na tafakari ni nani? Nasikia huyo mtu yuko hapa. Nikasema wacha nifungue macho nimuone. Nikaambiwa huyu ni yule malaika alimtokea Paulo. Huyu ndiye yule malaika alimtokea Petero gerezani. Huyu ndiye yule malaika alitokea Kornelio. Huyu ndiye yule malaika hutokea watakatifu wakiwa katika hali ya mezama ndani ya maombi ama ya worship, worship itokayo kwa moyo, worship iliyotiwa mafuta, worship. Sasa mimi namaliza. Nakwambia hivi, pana watu hapa na mwaka huu hauishi. Baadhi yao wataanza kugundua maneno ninayoyaongea yanatoka kwa Mungu. Mwaka huu hauishi. Mwaka huu hauishi. Huu mwaka hauishi. Mpendwa, kuna tendo la Mungu linakuandama kukupeleka pale alikusudia uwe. Haya mambo mengine Paulo aliyaita little affliction. Haya mambo mengine. My son, come here, come here, come here. I see what God is about to do with this man. I see what God is about to do with this man. I see what God is about to do with this man. To some, he's just a son in this house. To some, he was a boy, we saw him. To some, let me tell you, izeni ninyi wana wa Yakobo, msikize Israeli baba yenu. There is a place that God showed you, and that place is coming. The little affliction you are passing through, the storms you are passing through, they shall not crush you. They will not crush you. I tell you, I know what God is saying. They will not crush you. They shall not crush you. They are just a little affliction. The bite of a famous snake shall not hurt you. God has a desire. Receive double, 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 double. Shamba la kalamaziti. Riaba kalabazata yabateseke. Hori makani masato. Hori makata zakaya basata ya baba. Ole balaba baba ole balaba sitole. Ekelelelelele shano kati ya basata la baba baba. Hori kiribishane la baba. Oh! Hey! Hey! Bowing down is all we have come to do. Nataka waimbaji mkuje haraka. Hallelujah. Lifting hands, taking crown, bowing down is all we.
Is all we've come to do. Casting crowns, lifting hands,
Yes! Worship Jesus.
bowing hearts is all we've come to do.
Destinies are being unlocked.
Bowing hearts,
Things are being unlocked.
Lifting hands,
Bwana anafungua milango.
bowing down is what we've come to do.
In your name, you reign. Inua mikono yako, mwabudu Bwana. Adonai, you reign on high. Somebody worship the Lord.
Rise in the name of Yahweh.
In
Sing Adonai.
you reign. Adonai, Adonai,
Jesus Adonai.
Adonai,
You reign,
you reign
and we will rise. Rise in the name of Yeshua.
in Adonai, you reign. In your name,
In your name, Adonai.
Adonai,
You reign on high.
you reign. But now, thus saith the Lord, who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. When you pass through the waters, it will it. Mtu yeyote katika sauti anayosikia yangu ana nafasi ya kutoka pale ulipokuwa umefungiwa. Mtu yeyote ana nafasi ya kukwamuka na kusonga mbele kwa kile Mungu alimuitia. Wale wameitwa kwa biashara, dare you, jaribu Mungu kwa biashara kubwa. Wale mumeitwa kwa biashara, jaribu Mungu kwa biashara kubwa ya kimataifa. Wale mumeitwa kwa kumtumikia Bwana, wale mumeitwa, zama, zama ndani ya Bwana, kwa sababu majira ya Bwana yamekaribia. Majira ya Bwana yamekaribia ya kuinuliwa kwako. Majira ya Bwana yamekaribia. Majira ya Bwana yamekaribia. Majira ya Bwana. Oh, lobo, lobo, lobo. Eshelebelebelebelebelebe. Ori ala la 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 basandululu. Kiribishatulululu busikiribishata. Yamalabalaba, inua mikono yako. Mwabudu Bwana. Rekerebelebalababu. Zakanta masandelele. Rotopo lolopoto. Shale pakata la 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 babuleba. Eribi santa ya la la baba. Korobo sante pekete zeke. Zete kanko ngala la la la. Oshala la la bulibi sitele. Pare pala la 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 babulibi. Yeshatele. Kala la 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 bubi sandulu. Makala la la. Adonai.
Adonai, you reign. Oshabalabalabozakutu. Ishabala li itibakantosoyo nukisiri itabakotosoko luzi palate kanmasayadu okotozokoto batia zikanga. Mkono wa Bwana utanyoshwa juu yako, ukutoe katika lile shimo la utelezi na ukulete mahali pa nafasi. Mkono wa Bwana utanyoshwa kukuelekea. The Lord will locate you. The Lord will locate you. The Lord will locate you. Na kushike. Naona ukishikwa, naona ukinyanyuliwa. Umejaribu kutoka mara nyingi, lakini ni shimo la utelezi. Umejaribu kutoka, umejitahidi kutoka, umetia bidii, lakini sasa si wewe. Bwana atakutoa. Bwana anakutoa katika shimo la madeni, anakutoa kwa shimo la madeni, anakutoa, anakutoa, anakutoa. Bwana anakutoa. You reign, you reign.